Nitapatia hadisi moja inifurahisha hii masiku. Mnajua siku za leo mulisikia watu wa maradio, wa ma réseaux sociaux, wa masehemu wanasema Papa wa Roma anabadilisha mafundisho juu ya ndoa. Si mulisikia ile? Padri moja curé alimwambia baba askofu, nilikuwa nalala usiku na 2 heures du matin, telefone inasone, anaona alo, ni nani? Usiku mbusikizi, mimi ni Mkristo wako, mimi sijui nifanye namna gani, sijui nilale namna gani. Wanasema kama Papa wa Roma anabadilisha mafundisho, mimi sijui tena itakuwa namna gani. Ule Mkristo hakuwa anapata usingizi juu watu wanamuita, waambia hivi, wanasema hivi, Papa hapana. Heureusement alimuita curé usiku, kile akamwambia acha kama peke niangalie Papa alisema nini. Mna siku ya leo mitandao ya ujamii iko mingi, akaangalia kwa ordinateur yake, anauliza kule iko namna gani, anasoma, anamwambia ndugu mpenzi, lala kimya, wasikudanganye. Papa akubadilisha mafundisho ya Eklesia juu ya ndoa, hapana. Hakusema kama ndoa itakuwa ya mume na mume, mke na mke, hapana. Hakusema vile, hakubadilisha hata kitu kimoja. Alipana mafundisho juu ya baraka. Unaweza barikia nyumba, unaweza barikia shamba, unabarikia kilalo, unabarikia nyumba ya wanyama, pia unabarikia watu. Hakusema kama sasa mweklesia mutakuya bwana na bwana, bibi na bibi, hapana. Mungu aliumba mume na mke, akaambia mume ataacha wazazi wake ataambatana na mke wake. Hakusema mume ataacha wazazi wake ambatana na mume mwingine, hapana. Wakati Mungu alipenda mwana wake Yesu Kristo akuje duniani, alichagua nani? Alichagua mume na mke, Yusufu na Maria. Sema ndani ya ile couple njo mwana wangu atazaliwa, japokuwa alizaliwa kwa tendo la Roho Mtakatifu, me akumtia kati ya Maria na Elizabeth au Yusufu na Zakaria. Hapana, Zakaria na Elizabeth walipata mtoto wakamwita jina gani? Jean Baptiste. Yusufu na Maria wakamwita Yesu. Na mbeja alinjibu kumike gisi kana ule Mkristo alihangaika usiku akimbilia kwa nani? Kwa kire wake. Njo shughuli tuko na ndugu wapenzi wa Kristo, wajue vema kwenye wapadri wao wako na ukiwa wanakimbilia ya izuru saa gani, juu waweze kuwapatia mashauri mema, mafundisho mazuri, kwani siku ya leo dunia leo nakuwa ya kuhangaisha watu. Watakwambia mtoto hata kama hauna mimba utapata mtoto, itakuwa namna gani? Ili yote inakuwa mafundisho ya siku ya leo. Oh, utaenda kumuuza, wanauza mtoto kuko soko ya watoto hakuna.